Ikiwa Tanzania inaadhimisha miaka 57 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar uliofanyika mwaka 1964, wananchi visiwani Zanzibar wamesema ipo haja ya kuienzi siku hiyo kwa kile kilichofanywa na waasisi wa muungano huo kwa kuchanganya udongo na kupatikana kwa taifa moja la Tanzania. Wakizungumza na Zenj TV, wananchi hao wamesema waasisi wa Tanganyika na Zanzibar walifanya kazi kubwa kwa kuunganisha nchi na kuwa siku muhimu kwa Watanzania wote.
Tarehe kama leo viongozi wetu waasisi walifanya kazi ya kuunganisha nchi hii kwa kuunganisha udongo, zikawa nchi moja lililoitwa jina la Tanzania. Kwa hivyo siku ya leo ni siku muhimu sana sana sana, hasa sisi tuliona huko tunakotoka vipi mambo yalikuwa. Kwa hivyo siku hii ndio ilitufanya tuzidi kuwa na power, tuzidi kuwa na utawala bora na tuzidi kuwa kutajika kunako nchi kama kuna nchi ambayo inaitwa Tanzania. Kwa hivyo sifa zake na nafaka zake ya siku hii ni nyingi sana, ambayo unaweza ukakaa kutwa ukazieleza na zisishe.
Siku ya leo ya tarehe 26 ni siku nzuri, ni siku adhimu kwa sisi Watanzania wote tunaojumuika na Watanzania wote wenzetu waliokuweko ndani na nje. Na tumefurahi sana siku hii. Safari hii imekuja kivyengine. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan sherehe hii kaipeleka ndani ya Bunge la Jamhuri wa Tanzania. Na sisi sote ni Watanzania, lakini inatupa faraja sana kutuona tumeungana mpaka leo.
Aidha, wamesema kuwepo kwa muungano wanafarajika kwa faida nyingi ambazo zinapatikana katika muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Hakuna kitu ambacho kinatengenezwa na binadamu kisiwe na changamoto. Hakuna hata kimoja. Alotuteremshia Mwenyezi Mungu naye ana changamoto zake. Wengine wanapiga sala tano kutwa, wengine hawasali, wengine wanafunga Ramadhani hii, wengine hawafungi. Kwa hivyo changamoto za muungano ni za kibinadamu, ambayo kila mtu katika fikra zake, mawazo yake, anaona ingekuwa hivi, ingekuwa ndivyo hasa, au ingekuwa hivi, ingekuwa ndivyo hasa. Lakini hakuna kitu muhimu katika vitu vyote hivyo katika muungano kuliko amani na utulivu tuliokuwa nao katika nchi hii. Hiyo ndio changamoto kubwa. Nyingine changamoto nyingine zote sijui upande huu na upande huu, vitu, biashara, nini, hizo ni changamoto za binadamu. Binadamu hawakosi changamoto, na ukitengeneza hivi zitakuja hivi, ukitengeneza hivi, lakini tunaishi kwa salama, Tunakaa kwa amani, tuko kunako amani. Hivyo ndo vitu ambavyo vinahitajiwa viwepo kwa mara nyingi sana, lakini vingine vilivyokuwepo basi madhali tuko na viongozi, viongozi ndo kama hivyo, mnaambiwa vilikuwa 50, zimerudi zimekuwa 20, zimerudi sasa hivi, zimerudi sijui zimebakia 8, zitakwenda mpaka zitamalizika zote. Changamoto haiwezekani kwa sababu sisi sote ni binadamu ambao kikweli tuna changamoto zetu kwanza zetu wenyewe kama ubinafsi wetu wenyewe binadamu.
Faida nyingi tu, kwa sababu faida ya mwanzo kukaa pamoja kwenye meza tukazungumza, tukapeana mawazo mbalimbali. Faida ya pili, naona kama hivi watu wote tuko huru. Hakuna mabishano, hakuna malumbano.
Ukitizama kwa jumla sote, si tunaona maendeleo, tunaona mambo, tunajua muungano unafanya nini mpaka sasa hivi, mpaka leo. Kwa hivyo sisi twenye akili sote tunatakiwa tuenzi, tuheshimu, tuache wale akili zao ambao ziko fupi, wanatukana, wanabeza, wanafanya nini. Basi wale tuwaache waende zao na mambo yao, lakini sisi tunajua kwa hili jambo ni la kheri, la amani, basi tulifurahie, tuseme kwamba tumefika miaka 57 ya muungano wetu.
Unatusaidia, tuko pamoja na kila kitu.
Kila ifikapo tarehe 26 Aprili ya kila mwaka, Watanzania husherehekea siku ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambapo kwa mwaka huu kumefanyika kongamano maalum la muungano jijini Dodoma. Thwaibali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani. Zenj TV, tujivunie nyumbani.